Vipenzi vyangu, time ya umbea, time to umbea. Umbea ni afya, mje mchangamshe akili wapendwa wangu, wapenzi wangu. Msikae tu ndani kama utumbo, msikae ndani tu kama chupi. Mkajifungia ndani kuanzia asubuhi hadi jioni, ukitoka umeenda sokoni, umeenda dukani. Kwa nini lakini mtoto wa kike, mtoto wa kiume? Umeingia YouTube, shika simu yako, ingia YouTube, maliza bando lako. Pesa si unaitafuta mwenyewe, unamuogopa nani? We pesa unatafuta kwa jasho lako, Unamuogopa nani? Pesa unatafuta kwa jasho lako, unaitafuta mwenyewe. Tumia pesa yako, ingia YouTube, angalia angalia mavitu huko, Ingia TikTok, ingia live, maliza bando, yani ili mradi shida, kashkash, eka eka, tashtiti. Tamba mtoto wa kike, vimba mtoto wa kiume, unatafuta mwenyewe pesa kwa jasho lako. Kwa nini? Kwa nini? Basi bwana, nimemleta kwenu mwanamke wa Harmonize, eti wanamwita Mama Konde. Pishe mie huko, Mama Konde mchezo. Mama Konde huko Mtwara kakaa huko anakula vyake. Mama watu kakaa katulia, karelax, hana shida, hana baya, hana mbambamba. Anakula tu pesa ya mwanae, inaingia taratibu. Akaunti zinasoma, wewe uogopi. Yule ndo Mama Konde boy, wewe sio Mama Konde boy. Anakuita tu Mama Konde huyo mwenzio anakutafutiaga matatizo. Hajui kama midomo inaumba. Wewe una uwezo wa kumzaa yule. Basi bwana, nimemleta kwenu Posh Queen. Nimesema hivi, wiki hii ni listi ya kuwaposti wote ambao walofanya sajali ya kila aina. Hatutaki masiala, tumeamua kuandamana. Tumeanzia huko maista mawapi mawapi mpaka huku tumeamua kuandamana mpaka kieleweke. Tunawaposti wote mlaongeza shape. Wambea tunawajua, picha zenu tunazo, background zenu za nyuma tunazo, wewe uogopi. Yaani tunawaposti ili watu wawajue, sababu kuna watu wengine wanawaona na mishepu yenu hivyo hivyo wanajua labda kweli ndo mashepu yenu. Wengine huko wakijitazama kwenye vioo majumbani mwao wanajiona kama wamekosewa kuumbwa, nyinyi ndo mmepatiwa, kumbe hamna lolote, wagaigai wababaifu wakubwa. Ni wiki ya kuwaposti. Jamani, mnavaaga nguo za vitumbo wazi za kuonyesha vitovu, vitovu vyenyewe ndo hivyo, kitovu kwa shimo la mdako, kitovu kimekaa kama kitovu kimepiga weusi. Basi bora ingekuwa tatu, hiyo sio tatu, hilo tovu limepiga weusi. Watu mna vitovu vya uzazi, mshazaa vitovu vibaya, yaani kitovu kibaya mpaka kinatisha, lakini mnatia nanyi kupiga picha za vitovu wazi. Wanawake mnajua kuzalilika. Unapiga kitovu wazi, una kitovu kizuri, una kitovu chenye muonekano, kitovu kimesimama michilizi, kitovu kimepiga weusi, lakini bado mtu unang'ang'ana, maana imekuwa weusi yani kimepiga weusi ndi kaa kwapa la mbeba mizigo sokoni, lakini bado nao unajitia navaa kitovu wazi, unaposti lo ovyo kwa supu ya magozi. Basi huyo bwana ndo Posh Queen, hiyo ndo picha yake ya zamani ikianzwa na hiyo. Huyu dada tunavyomjua sisi alikuwaga tu ni mwembamba, kichwa kikubwa kaa jadu, mwili mwembamba kaa sindano. Sasa ghafla binivu kulala na kuamka, aliondokaga alienda huko China. Alivyorudi huko bibi huyo karudi na shepu. Mama karudi na shepu namba 8, shepu kazi gola mwizi. Hiyo hapo shepu mkiitizama. Shepu namba 8, shepu kazi gola mwizi. Kaanza kuwatetemesha kaka zetu wa mjini. Kaka zetu mnaopenda kula vinono nyie, mnaopenda mishepu mikubwa nginja nginja nyie, jamani vitawatokea puani. Vitakuja viwatokee puani. Make hao wenye sajali zao wanalalamikaga ikifika hatua, oh, sajali imefanya nini, imefanya na nyie mnaovila hivyo vitu kila siku. Nginja nginja vitakuja muoze huko chini, mwage maji, mwage usaha kwa kupenda kula vitu vilivyoongezwa, kwa kupenda kula used. Maana hiyo ni used seklepa, hiyo sio OG. Mnatakiwa mle vitu OG. Nyinyi ndo mnatuponza kaka zetu kupenda shepu, ndo mnatufanya tunaenda kuongeza, kwa sababu kila mwanaume sasa hivi anataka mwanamke mwenye nyama, kila mwanaume anataka mwanamke mwenye nyama. Mwenzangu na mimi, kila ukiingia ndani ukijitizama kwenye kioo unajikuta shepu kama mshumaa, shepu kama nguzo ya umeme. Uelewi, ukitizama sura yako kaa kikombwe, kaa kikombe. Ukijiangalia mama unakomwe hilo, kila siku unasema kato chia mgambo. Sasa ukose vyote, ngoja nikaongeze shepu, ndo unaenda sasa, unaenda kufanya surgery, unaongeza shepu, matokeo yake ndo yanakuwa hayo, madhara mwisho. Wanaume mnatuponza nyinyi, mnatuponza pakubwa nyinyi. Heka heka ngingi ngingi. Kutuongeza, kutufanya sijui nini, tunataka wanawake wenye nyama, wanawake ambao wana nyama, sijui vitu gani gani hawana nyama, nyama nini wewe, nyama kawaida hata kwenye sambusa minyama ipo kwenye nini wewe. Wanaume hebu acheni bwana mambo, mnatufanya sisi tunaenda kuongeza mashepu.
Tunaenda tunaongeza shepu, haya tena shepu nginja nginja, baadaye madhara. Basi bwana, huyo ndo Posh Queen. Posh Queen bwana aliongezaga shepu, lakini alifanyiwa interview juzi kati akasema kwa yeye hajaongeza shepu, ni shepu yake halali. Wa Mbeya tukasema haiwezekani. Tumeanza kuandamana wiki hii, tunatafuta picha za watu wote walikuwaga hawana shepu wakafanya sajali, wote tutawaleta humu, watu wazima, vikongwe, wazee, wote mliofanya sajali tunawajua na picha zenu nginja nginja tunazo. Yaani tunawaleta humu, wanajisemea wauni winji, wala hatuogopi. Watu waje wawaone na wawajue na wawatambue. Sasa hapo mwenzangu na mimi shepu mshumaa sasa hivi ukaona shepu hivyo, mama ziwa limekaa vizuri, shepu imekaa vizuri, unajikuta wewe ndo wewe, mama sugu za mikono zimekujaa, badilisha losheni. Basi bwana, ukajikuta wewe ndo wewe. Nyinyi ndo mnawachanganya watu wa huku Uswahilini. Tukikaa tukijiangalia kwenye vioo tunajiona kama tumekosea kuumbwa, kumbe hakuna lolote, uongo mtupu. Ni midude yenu, mibandia yenu, miuzdi yenu. Unaongeza shepu, unamkosea Mungu wako, mara pap umekufa, unaenda nao shepu yako, nenda huko, unaenda kuwafaidisha funza kaburini, maana wataligombania hatari, wataligombania mama hatari. Watoto wa kike tunapoendea tunaendea wapi? Tunapoendea tunaendea pabaya. Tena tunapoendea tunaendea pabaya kweli kweli. Tunakitafuta nini? Ni pesa. Pesa mbona ukifanya biashara ukipambana pesa unaipata, sio mpaka kwa wanaume. Kwa sababu kinachowaponza watoto wa kike mpaka wanajiongeza, wanajibadilisha kama hivyo, wanavaa uchi, wanavaa wanavyojua wao, ni kutafuta wanaume wenye pesa wawape pesa, kwa sababu kama una muonekano mzuri, una mvuto, huwezi kupata mwanaume mwenye pesa akakupa pesa yake nzuri. Utaishia wewe ndondole ndondole, 2000 2000, kina Baba Bakari, kina Mdala kichwa wazi, utapewa hizo hizo 2000 mbili. Kwa wanaume mnatuponza. Ili mwanamke upate mwanaume mwenye hela, mwenye hivi, mwenye vile, upate manini manini, ndo hao wadangaji hawa wanaenda wanajibadilisha, wanaongeza, ili mradi tu nikienda kudanga napata madanga ya maana yenye pesa. Mnatuponza kaka zetu. Na sisi wanawake ubongo wetu umeconfuse, akili zetu mnato kama ziwa mgando. Tunashindwa kujiuliza. Kwanza unamkosea Mungu, pili pesa yako unaipata sio ya halali. Pambana, kina shishi kinaisha mashauzi, kinaisha bweti, kina nani, wote wanapambana, wanapika, wanafanya hivi. Biashara zipo nyingi, kazi ziko nyingi, pambana mtoto wa kike, fanya maisha yako. Yaani mwanamke yoyote ambaye anaishi kwa kutegemea, yani bila kujitafutia mwenyewe kwamba anategemea ni kadange, sio yule anayeletewa na mumewe, anayeletewa na mumewe ni haki yake kuletewa. Anaotoka aende akadange ili apate pesa kuendesha maisha yake, ni kwamba hajiamini na ubongo wake umeganda, mwisho wake wa kufikiria ndo hapo anafikiria kwamba nikienda nikijiuza nikipata pesa, hii pesa itanisaidia. Yaani ubongo wake umeconfuse, na hapo ndo mwisho wake wa kuwaza, na ni muoga wa maisha na mtu ambaye hajiamini. Ndo hawa dada zetu hawajiamini na ubongo umeconfuse. Kwa hiyo tunakuja tunapongezeka kwa vitu vidogo tu, kama wewe umezaa mtoto mmoja, matokeo yake ushaongeza mshepu, baadaye kuzaa kwako kunakuwa shida, au baadaye ta fulani shepu linaanza kukusumbua. Kwa hiyo ifike hatua wanawake, jamani, tujiamini, tutaenda wengi sana motoni. Sidhani kama kila imani inakosa nini. Waislamu tunaambiwa ukitenda dhambi utaenda motoni, Wakristo nao wanaambiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ifike hatua tuishi kwa mipaka kidogo ya kumuogopa pia Mungu. Jamani, tunavyojiongeza ongeza hivi tunajiedit. Wewe umeumbwa vizuri unaenda kujiedit. Kweli? Unajiedit ili iweje? Alafu unakuja Uswahilini watu tunakujua shepu mshumaa, unakuja kusema mimi sijajiedit mimi. Sijaongeza shepu, hujaongeza shepu wapi? Poshi umeongeza shepu, tunakujua umejiedit dada. Au kuaga na shepu hiyo. Dada umeongeza shepu, umeongeza ziwa, umejiedit vya kutosha tu. Umejiweka sawa tu. Ili shemeji zetu wakikuona waone yes, na kweli kidunia dunia tu. Mungu anakuacha ufanye unavyotaka na atakupa, utashangaa atakupa pesa unazozitaka atakupa. Huyu mchina naye kilichomfanya ageuke hapo nini na yeye? Sura kaa kozi. Kilichokugeuza nini hapo? Ndo kumwangalia huyo anayepiga picha mwenye hiyo shape, hiyo poshi au kitu gani? Na jaketi lako lekundu kama Valentine Day. Kwa hiyo ndo hivyo. Wanawake ifike hatua tujiamini, wanaume wasituponze wakatupeleka sana motoni, wakatufanya tukamuuzi Mungu, wakatufanya na maumbile yetu sisi tunavyojiongeza ongeza, baadaye madhara. Wanawake ni rahisi sana kupata madhara, magonjwa ya ajabu kuliko wanaume. Kwa hiyo Poshi, Umeongeza shepu ndugu yangu. Habari ndio hiyo.